Ikiwa ni siku tatu tangu alipohukumiwa kwenda jela miaka 30, yeye na wenzake wawili kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya amefikishwa tena mahakamani hii leo siku ya Jumatatu Oktoba 18 ili kusikiliza kesi yake nyingine ya uhujumu uchumi. Sabaya amefikishwa mahakamani hapo na wenzake akiwa amenyolewa kipara ambapo vijana wanaita zungu la unga, kama ambavyo wafungwa huwa wananyolewa kwa mujibu wa taratibu za magereza. Katika shauri hilo la hujumu namba 27, washtakiwa wengine ni Enoch Mkeni, John Aweyo, Sylvester Nyegu, Jackson Macha pamoja na Nathan Msuya. Kosa la kwanza ambalo ni kuongoza genge la uhalifu na kosa la tano ambalo ni utakatishaji fedha, ambapo washtakiwa wote Sabaya wanadaiwa kujipatia shilingi milioni 90 huku akifahamu kuwa ni kosa. Katika shtaka la pili na la tatu na la nne, Sabaya peke yake ameshtakiwa kwa makosa ya kujihusisha na rushwa ambapo anadaiwa kuchukua shilingi milioni 90 na matumizi mabaya ya ofisi akiwa mkuu wa wilaya ya Hai, ambapo kesi hiyo imeahirishwa ambapo shahidi wa tano ataanza kutoa ushahidi wake. Hii ni Celeb Africa TV. Kwa matokeo zaidi tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.